Tukiangazia mengine ni kwamba tume ya kuchunguza utendakazi wa polisi nchini IPOA imesema haina uwezo wa kuchunguza visa vya utekaji nyara nchini ambao unaaminika kutekelezwa na vikosi vya polisi. Mwenyekiti wa tume hiyo Isaac Hassan anasema licha ya kwamba Wakenya wanaamini ni polisi wanaotekeleza utekaji nyara huo, ni vigumu kuthibitisha madai hayo, haswa ikiwa idara ya polisi haitoi maelezo kuhusu maafisa wao wa polisi wanaoshika doria maeneo tofauti na ambao huvalia sare zisizo rasmi wakati visa hivyo vinapotekelezwa.
The investigations are ongoing. As you are aware, this is a matter which is also being canvassed in court, and we have already clearly went even to court and presented the preliminary findings from our investigations.
IPOA is works on an act of parliament, and we investigate misconduct by police officers. Now, when you have got people who are in hoods with fake number plates who are abducting people, and then they take them not to a police station, but to a different place. These are issues that even the police must investigate. But so far, we as IPOA, we saw the reports in the media. We sent our staff to Nairobi and Embu, yeah, and Nakuru, yes, where there were reported abductions. And when they came back here, they said we have a report that the police were not involved. So we will wait for the IG to give a full report on that.